Tarehe 11 mwezi Agosti 2023 tupo Morogoro Gymkhana Club, ambako namna moja ama nyingine timu ya Golf Tanzania na Jemedari TV tumekuja kukuletea taarifa ama matukio yote ambayo yanahusu mchezo wa gofu, ambapo kwa siku ya leo wachezaji wa kulipwa, yani walimu wa mchezo wa gofu wamehitimisha shindano lao hili la mchezo wa gofu, na kwa namna moja ama nyingine tumekuja hapa kukuletea yote ambayo yatajiri ama yamejiri siku hii ya leo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis, na kusihi ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kusikia yote ambayo yamejiri siku hii ya leo. Usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV na Golf Tanzania.
Kwa majina naitwa Abdallah Yusuf Sanzagala almaarufu Pro Dulla, kutokea katika klabu ya golf ya jeshi ya TPDF Lugalo Golf Course. Lakini kitu ambacho wengi wafahamu, mimi ni mzaliwa katika klabu hii Morogoro. Hapa ndo nilipojifunzia golf na ndo leo namuona Pro Dulla la chimbuko lake ni hapa. Kwa kifupi, kwanza ningependa kutoa shukrani kwa waandaji wa mashindano ya Morogoro Open kwa mwaka 2023. Ningependa kuwashukuru waandaaji kwa maana ya sponsor na uongozi pia. Wamefanya jambo kubwa kuweza kutualika sisi walimu kuja kushiriki mashindano haya na kuonesha uwezo kwamba walimu wapo ambao ndo wanafanya leo naona gofu inaonekana Tanzania.
Pengine Pro Dulla umeibuka na ushindi, bila shaka mshindi wa kwanza, unaweza kusema kwa walimu wa mchezo wa gofu. Kipi ambacho ulikiona ambacho ulitumia kama madhaifu ya wachezaji wengine na wakaweza kufanya vizuri?
Cha kwanza kabisa kwamba mimi watambue kwamba hapa mimi ni nyumbani, kwa hiyo naujua uwanja vizuri sana. Hiyo ni advantage kubwa ambayo niliitumia katika kuweza kuwafunga hawa walimu wenzangu. Ushindani kiukweli ulikuwa mzuri. Vijana walionyesha, walimu wenzangu walionyesha ushindani mkubwa, lakini yote kwa yote mimi ndo nimeibuka mshindi, kwa sababu siku zote katika mchezo wote lazima tupate mshindi. Kwenye gofu lazima apatikane mshindi kwa namna yoyote, lakini kwenye mpira sijajua kwa wana michezo mingine, lakini gofu mshindi lazima apatikane, na leo nashukuru mimi ndo nimeibuka mshindi. Hilo ni jambo zuri sana kwangu na nasikia furaha sana. Okay, kwa siku ya kwanza nimecheza 74 mikwaju 76 ambayo kwa lugha ya kigofu tunaita 4 over, lakini kwa siku ya pili leo nimecheza mikwaju 74 kwa lugha ya kigofu tunaita 2 over. Lakini pia jana ningeweza kuelezea kidogo kwa siku ya jana. Siku ya jana mchezo ulikuwa kwangu ulikuwa mzuri sana tangia nilivyoanza. Lakini nilipofika kiwanja cha mwisho ambacho ni hole namba 18 niliweza kufanya vibaya kile kiwanja na kuweza kupitwa katika hilo hole. Nilipata 8. Kwa hiyo 8 ilinitoa katika mchezo ambapo mshindi wa jana ambaye aliongoza anaitwa Nuru kutoka klabu ya Arusha alikuwa na advantage kwamba leo kwa maana atashinda. Lakini kwa sababu nilijua jana niliharibu wapi, kwa hiyo nilivyoanza katika siku ya leo niliweza kujipanga vizuri. Kidogo nimeona upinzani, Nuru leo hakuweza kuleta upinzani kutoka klabu ya Arusha, lakini Fadhili kutoka Gymkhana alionyesha upinzani kidogo, maana tangia tulivyoanza from kuanzia namba 1 mpaka namba 9 yeye ndio alikuwa anaongoza, lakini niliporudi raundi ya pili nikasema kwamba ngoja nibadilishe game. Kwa hiyo nilikabadilisha game na kuweza kumfunga, kwa sababu kuna shoti ambazo nilifanya vizuri, nilimtisha kidogo na akaweza kupotea na mpaka mimi kuibuka mshindi. Watanzania ningependa kuwakaribisha kwanza, waje wajifunze golf. Golf ni mchezo mzuri. Golf ni afya, golf ni upendo, golf ni network. Hilo katika upande wa wale wafanyabiashara au watu wakubwa, watu wenye kazi zao. Lakini golf pia tukirudi katika upande wa vijana au wasichana au watoto tunawahitaji, kwa sababu sisi sasa hivi Pro Dulla anaondoka, umri unaenda. Kwa hiyo tunahitaji tuache legacy. Legacy tunaacha nini? Tunahitaji tuache vijana ambao watakaweza kutusaidia kuweza kuutambulisha huu mchezo. Lakini pia ningependa kutoa shukrani kubwa sana katika chama cha golf Tanzania cha Golf TGU. TGU kwa sasa hivi wanafanya vizuri na wanajaribu kuona kwamba kupitia TGU na sisi walimu wa golf tunaweza kushikana pamoja na kuweza kufika mbali. Lakini pia nisingependa kusahau klabu yangu ya Lugalo ambayo ndio klabu mama ambayo inalea golf. Leo hii unapozungumza golf huwezi kuiacha kuitaja Lugalo, kwa sababu Lugalo ndio golf course ambayo inaweza kupublish watu wengi wakaijua golf. Leo hii watu wanafuatilia mitandao ya kijamii kwenye kupitia golf kwa sababu ya Lugalo. Na hii yote kwa sababu ni jeshi. Jeshi haliwezi kushinda kitu.
Leo hii mimi mwalimu nimeshaonesha njia, kuna vijana wetu wanakuja hapa. Kwa hiyo wahakikisha kabisa kwamba katika klabu hii ya Morogoro Gymkhana wasitegemee kwamba watatufunga kirahisi. Sisi tumekuja hapa kufanya kazi moja tu, kubeba vikombe na kurudi vyetu Dar es Salaam Lugalo TPDF na kujiandaa na mashindano ya CDF Trophy ambayo pia mimi ndio defense force wao. Yani mimi ndio nalinda hiyo heshima kwamba na mwaka jana nilishinda. Kwa hiyo mwaka huu tena naendelea kusimamia hiyo nafasi. Nawaambia walimu wajiandae, hawezi kuja kuchukua kirahisi pale.
Kwa jina naitwa Fadhil Nkya, natokea klabu ya Dar Gymkhana Club. Nimekuwa mshindi wa pili kwenye mashindano haya ya Morogoro Open. Mzuri, watu wengi wameperform, tumejitahidi, uwanja ni mzuri. Changamoto always zipo katika mchezo, lakini so far everything is good. Yani wameandaa vizuri, mapromota au kila mtu kafanya vitu vyake vizuri. Nimecheza plus 5 jana, leo nimecheza plus 4. Total ni plus 9. Aliyeshinda ni Dulla, amecheza plus 6, kanishinda kwa shot 3. Bado tunahitaji sponsors katika sisi ma professional. Nimeshacheza mashindano dunia nzima, karibia everywhere. Mashindano ya kulipwa, tumealikwa, nimecheza mengi, nimetetea taifa sana. Kwa hiyo sisi professionals tunachokihitaji ni moral support kidogo na sponsorship. Maana so far hatuna sponsor wa kutuwezesha kuweza kufanya mazoezi na kuweza kuperform kwa hali ambayo tunataka tuperform.
Wewe ukiwa kama mwalimu wa mchezo wa gofu, wito wako ni upi kwa wachezaji kwa Watanzania ambao wanasita kujiunga na mchezo huu wa gofu?
Ni mchezo mzuri kusema la ukweli, wanaogopa wengine kwa sababu ya gharama, lakini haina gharama yoyote. Kama mimi mwalimu, hata ukija na kufundisha naweza nikakupa seti yangu ukatumia mpaka siku ukiwa vizuri na wewe mwenyewe unaweza ukanunua, lakini hamna kitu chochote cha kumfanya mtu ashindwe kucheza ama kujiunga kutaka kucheza. Hauna gharama, ni mchezo mzuri, unaweza ukacheza miaka mingi sana.
Kwa majina mimi naitwa Nuru Molel, natoka Arusha Gymkhana, nimekuja kucheza Morogoro Open. Nashukuru Mungu nimecheza vizuri, lakini sio sana. Nilitegemea ushindi, lakini mashindano mengine yatakuja nitacheza vizuri zaidi ya hapa.
Pengine Watanzania wangependa kufahamu umeibuka na ushindi wa nafasi ya ngapi pamoja na mikwaju yako na vile vile kipi ambacho ulikiona cha tofauti ukilinganisha na mashindano mengine.
Wako. Leo nilicheza vibaya kidogo kwa sababu jana niliwahi kulala mapema. Kwa hiyo yani unajua ukiwahi kulala mapema unaweza ukawa unacheza gofu ukiwa umelala. Kwa hiyo leo vitu nilikuwa najaribu vimekataa, nikasema nisilazimishe, nitacheza mbaya kuliko. Kwa hiyo bora niende ninavyotaka. So nikacheza leo, nimecheza 86, jana nimecheza 75.
Pengine Watanzania wangependa kufahamu tofauti uliouona kwenye mashindano haya pamoja na viwanja hivi ukilinganisha na viwanja pamoja na mashindano mengine ambayo umeshawahi kushiriki.
Kiwanja hichi nani challenge yake kubwa iko kwenye green. Fairway ziko safi, tee box ni, lakini shida iko kwenye green. Unakuta brown nyingine inakimbiza, nyingine haikimbizi. Kwa hiyo unavyopiga pata unakuwa na feeling tofauti. Yeah.
Wito wako ni upi kwa Watanzania juu ya mchezo wa golf?
Wito wangu Watanzania wengi wajifunze golf kwa sababu kwanza sasa hivi rais naona anajenga viwanja vingi vya golf course. Kwa hiyo Watanzania waje kwa wingi wajifunze. Walimu tupo, tutawafundisha, ni wao wenyewe tu kuupenda huo mchezo.
Naitwa Mosi Makau, ni mwenyekiti wa Morogoro Gymkhana Club. Tumeandaa shindano kwa mujibu wa kalenda ya Tanzania Golf Union Morogoro Open ambayo tunafanya tarehe 12 na tarehe 13, lakini pia tuliandaa shindano kwa ajili ya maprofessional golfers ambalo limeanza tarehe 10 na leo tarehe 11 ndo tumehitimisha rasmi. Tukianza na ma professional golfers, kwa kweli ushindani ulikuwa mkubwa sana miongoni mwao. Jana kuna watu jana hawakufanya vizuri, lakini leo wameboresha kwa sababu pia kulikuwa na kwa mara ya kwanza uwanja wanaocheza ni wa brown ambao ni wa udongo tofauti na viwanja walivyovizoea ambavyo vina green. Kwa kidogo walipata changamoto, watu walikuwa wanapiga putting 3 4, lakini leo kwa sababu tayari wameshazoea, basi leo wameweza kufanya vizuri. Kwa muda si mrefu tutatoa zawadi kwa ajili ya washindi.
Na kwa kesho tayari kama wachezaji wameshaanza kuingia, mpaka sasa watu waliojiandikisha ni watu 98, kwamba ni kwa kweli ni kiwango cha juu sana. Kwa tunatarajia kuanzia kesho tarehe 12, 13 tunategemea kivumbi kitatimuka miongoni mwa wacheza golfers kutoka maeneo mbalimbali. Kama klabu kupitia kamati ya maandalizi kwa kweli tumeshajipanga. Vile vitu vyote vya msingi ambavyo vinatakiwa kwenye maandalizi ya mchezo wa golf tushafanya, na draw tayari imeshatoka. Kwa tunasubiri wao tu kipenga kipulize ili wao waanze kucheza mchezo. Then Jumapili tunatarajia kupata washindi. Na kwa kweli pia mwaka huu kwa mara ya kwanza zawadi ni nyingi sana kwa wachezaji. Tumezoea miaka yote, kwa mfano kwenye mtu wa gross anapata mmoja, lakini safari hii kutakuwa watatu, watatu, wa pili na wa kwanza. Hivyo hivyo kwa zawadi zingine Division A tunaenda mpaka mtu wa tatu. Kwa zawadi kwa kweli zimeboreshwa. Kwa hiyo pia nipende kutumia nafasi hii kuwashukuru sana wadhamini wetu ambao kimsingi ndio wamepelekea kufanikisha hili shindano. Kuna watu wa Mkwawa Reef, Alliance One, Specialized Engineering, NMB, Viridium, Premium Active Tobacco Tanzania, Peps, ambao kwa kweli kwa njia moja ama nyingine, lakini pia kuna wadau mmoja mmoja ambao pia wamechangia kuhakikisha kwamba shindano hili linafanikiwa vizuri zaidi. Baada ya kufanya shindano kwa kweli, baada ya hapo tutakaa kwanza kama kamati kuangalia, kupokea zile changamoto ambazo labda wachezaji wamezikuta, zitatusaidia kuboresha kwa ajili ya shindano lingine ambalo litakuja hapo baadaye. Kwa sababu lengo kila shindano, changamoto lazima na kusaidia kwa ajili ya kuboresha shindano linalofuata. Naomba niwashauri Watanzania wenzangu kwamba katika michezo ambayo nafikiri haina umri wa kustaafu kama michezo mingine ni gofu. Gofu hata kama unatumia wheelchair unaweza ukacheza gofu. Lakini pia kumekuwa na mila potofu kwamba watu wanadhani wanaocheza gofu ni watu wenye kipato fulani. Hiyo ni imani tu, lakini mtu yoyote anacheza gofu. Ni swala la kujitoa. Yes, kuna gharama za kununua zile fimbo za kuchezea. Sasa hata kwenye michezo mingine kama football utanunua jezi, utanunua viatu, kwa utatumia hela. Lakini hamna gharama chochote, mtu yoyote anaweza kucheza. Lakini pia inatusaidia kufanya networking kati ya mtu na mtu. Tofauti na michezo mingine mkicheza, kwa mfano football inakuwa kama maadui mkiwa uwanjani, lakini hapa mnafanya maongezi, mnabadilishana mawazo. Kama kuna biashara mnaweza mkafanya kupitia golf. Kwa naomba niwakaribishe sana.
Golf Tanzania.